Kwanza nishukuru leo hii ni ripoti yetu ambayo wataalamu tuliowachagua walienda kufanya kazi katika mto Mara, na ripoti ile bahati nzuri iliweza kufika kwa viongozi wa serikali, lakini ikaonekana ni vyema ifike hali kadhalika kwa wabunge kuona kwamba timu ya wataalamu 11 ambao walitoka katika taasisi mbalimbali jinsi gani wameleta ripoti yao na kuweza kuhakikisha kwamba kuangalia chanzo cha mto Mara. Nishukuru sana kwamba kwa sababu leo hii tulipata fursa na wabunge wakachangia maoni yao kwa ujumla wake. Maana kuna maoni ya utafiti ambao uliofanyika kwa muda wa siku 7. Tunafahamu utafiti ulikuwa muda mchache kutokana kwa sababu chanzo ilikuwa kutaka kujua chanzo kilichosababisha ni nini. Bahati nzuri waliweza kupata ripoti na kuweza kutuletea leo. Leo hivi tumeweza kuiwasilisha bungeni kwa lengo kubwa kwa wabunge, ili mradi wabunge waweze kujua kwamba kuna kitu gani kilichoripoti. Tunashukuru wabunge wametoa maoni mbalimbali. Lengo kubwa ni kuboresha na lengo kubwa ni kuona jinsi gani kama nchi kwa pamoja, jambo la kwanza, mustakabali wa nchi unaenda vizuri, raia wanaweza kulindwa. Kwa hiyo nishukuru sana mawazo mazuri ya kwanza katika upande wa wataalamu walivyokuja na analysis zao, lakini na maoni ya wabunge. Sasa maanake kazi yetu sisi serikali kuweza kuangalia jinsi gani tunafanya namna bora zaidi kwa lengo la kuhakikisha nchi yetu na wananchi wetu wanaendelea vizuri. Kwa hiyo binafsi nishukuru sana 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 kamati ilivyofanya kazi yake na mawazo ya wabunge yote ambayo sisi kama wizara yametusaidia kama serikali kuona jinsi gani tutafanya kuendelea kuwalinda wananchi wetu, lakini mwisho wa siku kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele.
Mheshimiwa Waziri, wamechangia wabunge 18 na wabunge wote wameonekana kuikataa nani taarifa hiyo. Lakini kabla hata haijaja taarifa hiyo ilianzia kwa wananchi, walionekana kuikataa. Taarifa hii ilifika mbele ya vyombo vya habari, walionekana kuwa na doubt. Na leo wabunge 18 hakuna hata mmoja ambaye alisema ndio. Nini maoni yako kwenye kamati ambayo uliiunda wewe?
Kwanza tunasema kwamba kwa upande wangu mimi kama upande wa serikali, lengo letu kubwa ni kwamba kuchukua watu waliokuwa na taaluma zao, na hili kazi wameifanya kwa taaluma zao. Ndio maana nimesema kama serikali kazi yetu sisi tumepokea taarifa ya wataalamu ambao bahati nzuri wametoka katika taasisi mbalimbali zenye kuheshimika ndani ya nchi yetu, na bahati nzuri tumepata maoni ya wabunge. Ndio maana nimesema serikali tumechukua haya yote kwa ujumla wake. Lengo kubwa ni kwamba mwisho wa siku tuweze kuisaidia nchi yetu kwa mustakabali mpana wa maisha ya watu kama tulivyofanya kama serikali kukimbia haraka, lakini mwisho wa siku ni kuangalia kama kuna jambo lingine la kufanya la ziada, kwa jinsi gani kufanya kila kitu kiende vizuri. Hili ndio jukumu la serikali ambao kazi yetu ni kuwalinda wananchi na katika taifa lao.
Hilo jukumu la serikali kwa maoni ya wabunge mtalifanya lini sasa kutoa taarifa kwamba baada ya kupokea maoni ya wabunge nini kinafuata?
Jukumu la serikali lilianza tokea tarehe 12 tulipoanza kamati, ni jukumu la kwanza na kuendelea michakato yote mpaka sasa hivi. Jukumu la serikali linaendelea na litaendelea kuendelea kwa jukumu la serikali, sababu kazi yake ni kuwalinda wananchi. Hakuna shida. Serikali ya Mama Samia imejipanga kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanaenda kuwa salama na amani katika nchi yao.
Kuna mapendekezo ambayo yametolewa na kamati kwenye na wale waliofanya ripoti hiyo, waliochunguza, wachunguzi wale. Mapendekezo yale sasa mnaendelea na yale mapendekezo, nini ambacho kinafanyika sasa baada ya bunge kuonesha mashaka na wananchi kwa ujumla, serikali nyinyi mnapokeaje hili?
Bahati nzuri mapendekezo yametolewa na kamati, kuna uwigo wa mapendekezo na mengine yashaanza kutekelezwa katika maeneo mbalimbali, hasa katika mkoa wa Mara kwa ofisi kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa ya kuweka tahadhari na watu wanaotumia yale maji jinsi gani wafanye yale maji yaweze kuwa kutibiwa. Na tushukuru sana wenzetu RUWASA katika kanda ile wanaenda kuongeza, wanajitahidi kuongeza vyanzo vya maji vingine ili mradi kwamba wakati hali hii inavyoendelea watu waweze kupata maji mbadala, lakini vile vile taasisi za maji zinazotumia maji katika kuhakikisha yale maji yanatibiwa. Haya ni mapendekezo mengine yako ndani ya kamati, lakini na wabunge wameendelea kutoa mapendekezo hayo. Jukumu la serikali tunabeba yote kwa ujumla wake. Lengo letu kubwa ni kwamba hakuna kufanya jambo lingine lolote ambalo linahatarisha maisha ya wananchi. Hii yote ndio jukumu la serikali na tunaendelea kuyafanya yote kwa pamoja.
Bado mheshimiwa, kikubwa ambacho kinaonekana kuleta sintofahamu ni ule utofauti wa majibu, na kuna majibu ambayo yameanza mwanzo yakawa haya ya pili ya tatu. Hiki ndicho ambacho kikubwa kinaleta sintofahamu kwa watu, hata wabunge ambao wamezungumza leo. Wewe kama waziri, unadhani huu tofauti umesababishwa na nini hasa kwenye hiyo kamati?
Nadhani taarifa ni moja, isipokuwa inawezekana ni mapokeo. Bahati nzuri wataalamu wametuwasilishia taarifa hii. Taarifa hii ndio ile taarifa ya kwanza. Sasa inaonekana kuna taarifa ya bonde waliofanya utafiti mara ya kwanza siku ya tarehe 9 na kutoa ripoti. Taarifa ile ukiangalia ndani ya taarifa hii, ile taarifa ya bonde ya kwanza ilisema kuhusu swala la oksijeni na kuhusu swala la uchafuzi wa maji na kuhusu swala la mafuta. Na taarifa hii ndani yake inaonyesha taarifa hii nani hayo mambo hayo yote kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunasema kwamba kiujumla ni kwamba taarifa hii ukiangalia, hii leo ndio taarifa rasmi ambayo tokea hata kule mwanzo Inawezekana katika reporting kila mtu amechukua kipengele kimoja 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 hapo. Ndio maana taarifa hii inazungumzia mambo ya oxygen, inazungumzia mambo ya uchafu, inazungumzia mambo ya mavi ya ng'ombe, inazungumzia maji ya magugu maji. Sasa kila mtu katika taarifa iliyotolewa jinsi gani aliweza kuchukua kipande kimoja kimoja. Lakini taarifa hii maana ndio taarifa yote iko kubwa. Kila ni waombe wa Tanzania kwa ujumla, ikiwezekana watu wapate kuisoma hii taarifa yote ndani nje, kuangalia kila kipengele kilichopendekezwa. Lakini hata hivyo, ndio maana nimesema sisi serikali tuliunda timu kupata mawazo ya timu baada ya kuifanya kazi. Tumeshaipokea na tutaendelea kupokea mawazo mengi zaidi, kwa sababu mwisho wa siku kazi yetu ni kuwalinda wananchi. Kwa hiyo mawazo ya wabunge yaliyotoka ni mazuri sana. Taarifa nimetupa taarifa kitaalamu ambayo yote tunachanganya pamoja kama serikali. Lengo letu kama haya yote, ndio maana serikali imekuwa wazi kabisa, huru kuhakikisha inapokea yote kwa ujumla wake, kufanya kwamba taifa letu linakuwa zuri na imara. Nawashukuru sana jamani.
Nini hatima ya swala?
Hatima ya swala maana kuendelea kuwalinda wananchi, hakuna mjadala mwingine wote. Ni hatima ya swala kuendelea kulinda wananchi, na mimi naamini kwa jukumu la serikali yetu imejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Mara, wananchi wa Tanzania wote na maeneo mbalimbali wanaendelea kulindwa, na waamini kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kama ilivyofanya uharaka kukimbilia kule Mara, itaendelea kufanya hivyo hivyo katika maeneo yote kuhakikisha mwisho wa siku Watanzania wote wanabaki kuwa salama.
Kuna swala la uadilifu, mwingine mmehoji uadilifu wa tume hiyo ambayo ilikuwa inachunguza uchafuzi huo na kutaka ichunguzwe yenyewe hiyo kwa ujumla wake. Kwa upande wenu hii serikali inalizungumziaje?
Na swala la uadilifu ni swala gumu sana, na hili sitaki kulizungumza sana kwa sababu nikijua taasisi zile ndani yake kuna watu mbalimbali. Mimi kama waziri nikisema kwamba huenda nina mashaka ya uadilifu wao, kuna vyombo vingine vinaweza kufanya hivyo, lakini tulichukua watu wale kutoka taasisi mbalimbali zenye heshima kubwa, na watu wale wametoka kila mtu katika kitengo chake ana heshima kubwa sana na utaalamu wao mkubwa sana. Unaangalia kuna maprofesa, kuna madaktari, kila mtu amebobea katika eneo lake. Sasa nembo hilo mtu ana haki ya kuzungumza chochote, lakini mimi sitaki kuitia kamati hiyo iliyofanya kazi kwa ajili ya Watanzania kusema na jambo hilo, isipokuwa kila mtu ana maoni yake, maana maoni ni relative. Kila mtu anaweza kuwa na maoni yake na mtazamo wake kwa jambo lolote linaloendelea katika taifa letu.
Macho Media, thamani kwa wote.